Mambo vipi mtazamaji wa Njaro TV, siku leo nakuletea historia ya Charlie Chaplin, mwigizaji wa zamani ambaye alikuwa anaigiza vichekesho ambavyo ameweza kuweka historia mpaka leo hapa. Pamoja na kufariki kwake, watu wengi wanaweza kumtizama pamoja na vizazi ambavyo vinakuja vinazidi kutizama video zake kutokana na ucheshi wake, lakini pia na aina yake ya uigizaji ya kuchekesha vichekesho vya kimya kimya. Charlie Chaplin alizaliwa Aprili 16 ya mwaka 1889, lakini pia aliweza kufariki Disemba 25 ya mwaka 1977. Alikuwa mwigizaji na mtayarishaji wa filamu maarufu wa Kiingereza. Alikuwa maarufu sana katika kuchekesha filamu za vichekesho vya kimya kimya ambapo zilikuwa hamna kuongeza sauti wala aliingiza sauti, alizipanga skripti na kuziongoza filamu zote zikiwa zinamhusu. Charlie Chaplin alizaliwa London nchini Uingereza tarehe 16 ya mwaka 1889, lakini pia alikufa Disemba 25 ya mwaka 1977 akiwa na umri wa miaka 88 huko Uswizi. Alikuwa ni mwigizaji lakini pia amefanya kazi toka 1899 hadi mwaka 1975. Charlie Chaplin alikuwa akifanya kazi hizo takriban kwa miaka 70. Alianza akiwa na umri wa miaka 5 na mpaka alipofikia miaka 80. Sehemu husika alizokuwa akicheza Charlie Chaplin mara nyingi iliitwa The Tramp. Tramp alikuwa mtu mwenye heshima zake ambaye amevalia koti na suruali kubwa, viatu na kofia nyeusi huku akichekesha watu. Lakini pia tuende tukaangazie filamu ambazo ameweza kuzifanya Charlie Chaplin kipindi cha uhai wake. Filamu ya kwanza ya mwaka 1914 ni Making a Living, lakini pia mwaka 1916 The Floor Worker, lakini pia mwaka 1900 hiyo hiyo 16 aliweza kurekodi filamu nyingine The Fireman, lakini pia mwaka huo huo 1916 aliweza kurekodi filamu nyingine inaitwa Vagabond, lakini pia akarekodi nyingine The Court, lakini pia aliweza kurekodi Behind the Screen, aliweza kurekodi The Rink, lakini pia mwaka mwingine sasa mwaka 1917 Is the Street akarekodi filamu nyingine The Cure, lakini filamu nyingine pia The Immigrants. Lakini mwaka 1918 aliweza kurekodi filamu nyingine inaitwa A Dog Life. Mwaka 1919 aliweza kurekodi filamu nyingine inayokwenda kwa jina la Sunnyside. Charlie Chaplin yeye aliweza kurekodi baadhi ya vichekesho vyake ambavyo viliweza kupendwa sana na watu, baadhi ya watu ikiwemo watoto pamoja na watu wazima waliweza kufurahia vichekesho vyake. Lakini pia filamu yake ya mwisho ambaye aliweza kurekodi mwaka 1957 ilikuwa A King in New York. Na hizo ndo baadhi ya filamu ambazo aliweza kuzicheza ama vichekesho alivyoweza kuvicheza Charlie Chaplin kipindi cha uhai wake. Ni kusihi tu uendelee kutizama video ambazo Charlie Chaplin aliweza kuzicheza. Stay tuned, na hii ni Njaro TV, langu jina ni Josephine Tito na hizi hapo ndo baadhi ya video za Charlie Chaplin.